Salamu sana mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, na kukaribisha katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo, bado tunaitazama Injili, bado tunaitazama Injili, na leo tumefikia kipengele kinachosema peleka wahubiri wa Injili wakahubiri Injili. Peleka wahubiri wa Injili wakahubiri Injili. Tunaongozwa na kifungu kutoka Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema, lakini si wote walioitii ile habari njema. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi chetu cha mkate wa leo, tumelifikia jambo muhimu sana, nalo ni kuwawezesha wahubiri wa Injili kufika wanakotakiwa kufika, kuwapeleka wahubiri wa Injili wapeleke Injili. Injili ni jambo jema, Injili ni habari njema, Injili inawahusu wanadamu, hivyo haitaenda bila mhubiri, na mhubiri hawezi kwenda bila kumpeleka. Kwa hiyo jambo muhimu hapa ni kila mtu kushughulika na wahubiri wa Injili kuhakikisha wanaipeleka Injili. Sasa hapa Mtume Paulo anasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena watamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Wanadamu na watu wengi wanataka kumsikia Yesu Kristo ili wapate kumwamini, lakini hawataweza kumsikia Yesu Kristo wakamwamini pasipo mhubiri. Tena watamwaminije wasipomsikia? Wanataka wamsikie Yesu, wanataka wamsikie Yesu akihubiriwa kupitia mhubiri. Hivyo Paulo anasema, je, wamsikieje pasipo mhubiri? Hawezi kumsikia pasipo mhubiri, lakini lazima mhubiri aende kuwahubiri. Sasa angalia tena, wahubirije wasipopelekwa? Hao wahubiri wataendaje pasipo kupelekwa kwenye kuhubiri Injili? Basi jambo muhimu ni hili kwamba kila mtu anawajibika kuwapeleka wahubiri wa Injili mahali wanapotakiwa kwenda. Inaweza kuwa ni karibu, wakatumia leo teknolojia ya usafiri imeboreshwa sana. Tunatumia magari, tunatumia ndege wanaoenda mbali zaidi, tunatumia pikipiki. Sasa inategemea, lakini muhimu ni kuwawezesha wahubiri wa Injili wapeleke Injili. Kazi hii ni ya waamini wote katika kanisa. Wanapaswa kuungana na kwa taratibu zao walizojiwekea kuhakikisha wanampeleka mhubiri wa Injili mahali anapotakiwa kufika. Mhubiri wa Injili huyu Paulo anasema kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Wanaohubiri habari njema miguu yao ni mizuri kama nini. Maana yake ni kwamba wahubiri wa Injili wanapofika mahali wanapokelewa kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba mema, wamebeba mema. Wahubiri wa Injili ni wabeba mema. Kila wanapopelekwa na wanapowafikia watu huwapokea kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu wamewabebea habari njema. Hivyo basi ni vizuri wahubiri wa Injili wawezeshwe. Je, wahubiri wa Injili ni akina nani? Wahubiri wa Injili anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa baba askofu. Yeyote yule ambaye anatakiwa kupeleka Injili. Hii ni kazi ya waamini kuhakikisha kwamba wanawawezesha hawa watu kupeleka Injili. Je, umeshawahi kufanya hivyo katika maisha yako? Ngoja nikwambie jambo. Kazi ya kuwapeleka wainjili ni yako wewe mwamini, ni yako wewe Mkristo, kuhakikisha kwamba wapeleka Injili wameifikisha mahali inapotakiwa kwenda. Je, umeshachangia? Umeshatoa sadaka yako kwa ajili ya Injili? Ngoja nikwambie jambo. Mali zote ulizonazo, zote, narudia tena, mali zote ulizonazo Zote ulizojihangaisha au ulizojisumbua kuzichuma na ukazipata, hizo zote ni mali yako. Lakini kumbuka, katika hizo mali zako sehemu nyingine ni ya kwako mwenyewe, sehemu nyingine ni ya Mungu na sehemu nyingine ni ya watu wengine. Narudia tena, katika mali zako mwenyewe sehemu fulani ni mali yako, ni zako mwenyewe, unapaswa kuzitumia upendavyo. Lakini kuna sehemu katika mali zako ni ya Mungu, sharti umpe Mungu azitumie. Na sehemu nyingine ni ya watu wengine, sharti uwape hao watu wazitumie. Sasa watu hao wanaweza kuwa mojawapo ni wahubiri wa Injili, yaweza kuwa ni kusaidia maskini na wasiojiweza na kadhalika. Kwa hiyo fedha zako hizo ulizonazo, mali zako ulizonazo, sio zote ni za kwako. Kuna za Mungu na kuna za watu wengine. Kwa hiyo usipofanya hivyo, ukatoa sehemu ya Mungu ukampa Mungu, ukatoa sehemu ya watu kuwapa watu, Mungu hatafurahishwa na wewe, bali atakukasirikia kwa sababu hufanyi anavyotaka ufanye. Kwa hiyo kubwa hapa ni kuwapeleka wahubiri wa Injili mahali wanakotakiwa kwenda. Je, uko tayari kuchangia? Changia, maana watapelekwaje? Wataendaje? Iko taratibu nyingine katika makanisa mbalimbali. Wengine hujichanga na kumnunulia mchungaji wao gari, aidha pikipiki kama uwezo ni mdogo. Lakini hii ni muhimu, hii ni muhimu sana. Kiwango kile unachotoa kuchangia na kumwezesha mchungaji au mwinjilisti au baba askofu na kadhalika, hiyo kiasi unachotoa ujue ni sadaka yako kwa Mungu, na Mungu anaiwekea akiba mbinguni. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Hii ni muhimu sana kujiwekea hazina mbinguni. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 anasema, jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, wevi hawavunji wala nondo hawaharibu. Kwa hiyo kule ndiko kwa kuweka akiba yako. Akiba yako unaiwekaje? Ni kwa njia hiyo ya kutoa sehemu ndogo ndogo kuwawezesha watumishi wa Mungu kufanya kazi yao kwa furaha. Kazi yako ni kuwawezesha watumishi wa Mungu kuihubiri Injili, kufanya kazi yao kwa wepesi. Mungu akusaidie, usiache kutoa iliyo ya Mungu kumpa Mungu, usiache kuwapa watu kilicho cha kwao na wewe kukitumia kilicho cha kwako na ni kwa halali yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na mimi nakutakia kila la heri katika utoaji wako. Usiache kutoa kwa moyo, maana Mungu atakubarikia sana sana. Takie wakati mwema. Mkono wa Mungu ukushike daima. Amen.